Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Wewe umeamka saa ngapi?
Nimeamka mapema tu.
Na kwa nini hukuja kuniamsha chumbani kwangu? Hivi nani atafanya usafi chumbani kwangu? Ni mimi?
Hapana, nilisubiri uamke ili nije kufanya usafi.
Yaani wewe humu ndani unajipangia vile unavyotaka mwenyewe, si ndio? Yaani humu ndani wewe ndio umekuwa bosi. Sasa nakwambiaje? Naona kazi zimekushinda. Nitakupiga red card uondoke.
Hapana bibi, niliogopa tu kuja kukuamsha ukiwa umelala. Hata hapa nilikuwa tunamalizia ili nije kufanya usafi ndani kwako.
Jioni niandalie kwanza, unipe kabisa hela yangu. Mami, mambo ya kudaiana daiana hivi vitu sipendi.
Hela kwangu mimi kitu kidogo sana mgosi. Wewe nifanyie kazi uone vitu vyangu. Mgosi mimi ndo aluata ni kule na kofa. Yaani nini mgosi, mimi swala la hela kitu kidogo sana kwangu.
Ah, mama mwelewe, una madaha wewe mwanamke. Sija kuona mmekumisi, lakini limeisha hilo.
Haya.
Mimi acha nirudi hapo gengeni, nipige simu moja. Kasimu kangu mmekaacha chaji hapo.
Sawa.
Kasimu haka.
Kamoja.
Shughuli imeisha. Jioni hapa saa 12:30 uje.
Sawa, hamna shida.
Uje na uje kabisa unafungwa. Kwanza una mshahara unalipa shilingi ngapi?
Shilingi 50,000.
Sasa sikiza nikwambie. Miezi mitatu mpe 40. Hizi 10 10, msikiza sasa, unataka mfanyakazi mzuri.
Hata nifanyie kazi vizuri mgosi.
Ah, sasa wewe unaanza kunipangia kati wewe umetafuta mfanyakazi umeshindwa. Mimi nakuletea mfanyakazi mzuri sana. Wewe fanya kitu kimoja, nisikize. Wewe unaipa 50,000. Miezi hii mitatu toa zile 10 10, zote shilingi ngapi? 30. Sawa? Alafu mwezi wa 4 unampa kama kabonus, wasema nimekupandisha mshahara, haondoki. Lakini ukianza na 50 moja kwa moja, oh, mimi sina wajua ninashinda nao.
Ndio maana mimi nakupenda nikakutafuta wewe nikajua wewe shida zangu lazima uzitatue mgosi. Ah bwana wewe. Ah.
Sasa fanya kitu kimoja.
Ehe.
Katika ile 25, 30, 55 ifunge kwenye kabahasha tu. Wewe fanya weka hata kwenye kamfuko, unakuja kuchukua nyanya na nini unatia humo. Mimi nitamaliza shughuli. Acha nikaende nikakushughulikia kazi yako.
Sawa, hamna shida.
Haina neno.
Haya.
Haya, umepotea, umepungua huko. Kuuguza napo ni kazi.
Wewe unacheza na kuuguza nini mgosi?
Haya bana.
Kuuguza kazi wewe.
Sawa bana.
Wewe unapangiwa kazi au unajipangia mwenyewe? Sikiliza. Nataka uende chumbani sasa hivi ukafanye kazi. Nani kute chumba kisafi? Sio vile nilivyokuta mimi chumba hakitamaniki. Eti ndio umenifanyia usafi. We mtoto wewe. Hebu nenda juu huko haraka.
Sikiza koko. Nimekuita, nimekuona kama una akili. Yaani hauna nyingi lakini akili unazo.
We, mimi na akili nyingi muno.
Sasa mimi nina kitu nataka nikupe.
Sawa.
Sawa? Mimi nataka nikutafutie sehemu kazi. Sehemu ambayo utakula raha.
We, kuna leki mimi napenda raha mimi. Yo, ehe.
Sasa raha ukizipenda sana zitakuponza. Yaani raha ni kwamba utaangalia TV, utakula vizuri, utafungua yale makabati yenye baridi.
Yo, kuna leki nataka hiyo.
Pale mmekuja wangapi pale?
Pale. Pale sisi tulikuja wawili, ila kuna wengi wengi.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi hii dili nakupa. Sawa? Ole wako ufungue huo mdomo. Nitakunyonyoa kama kuku.
Amuna mimi sitaki kunyonyolewa.
Sasa ukaongea na mwenzako mwambie mgosi ana sehemu anataka
Kutupeleka.
kutupeleka. Ukafanye kazi sehemu nzuri, mshahara 50,000. Mimi sitaki kitu.
Shilingi 50,000.
Nataka niwasaidie.
Hiyo mimi niko tayari hiyo.
Sasa ukamwambia na mwenzako kwamba mshahara ni shilingi 50,000 na kupeleka kwa matajiri.
Shilingi 50,000 kwa matajiri, tunakula, tunaangalia TV, tunafungua manini?
Makabati ya baridi nikikusema ya friji litakuchanganya.
Makabati ya baridi.
Umeelewa?
Hiyo fugirigiji.
Ah, nimesema ndo maana mimi nijua tu hapa hamna kitu. Ni kabati la baridi. Wewe hapo ndo utaelewa.
Kabati ya baridi.
Ukiambiwa friji utalijulia huko mbele ya safari.
Sawa. Sawa.
Hakikisha unawaambia wenzako kimya.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Bihaja, mimi nilikuwa na ombi. Kama itatokea nafasi ya kazi, mimi nilikuwa naomba niende.
Ah, hapana. Sasa hivi Tatu nataka wewe upumzike. Tena upumzike kwa sasa hivi, usifikirie masuala ya kazi, usifikirie kitu chochote. Weka hapa nyumbani upumzike. Kazi wewe utafanya baadaye, baada ya kupumzika vya kutosha mimi nitakutafutia kazi. Tena ya maana tu.
Unajua kuna wakati na mimi natamani kukusaidia. Mbali na changamoto zote zinazotokea hapa ndani, lakini bado unatuonesha upendo. Yaani kiukweli Bihaja, mimi nakupenda.
Kwa nini Tatu unaongea hivyo jamani?
Maisha yana safari ndefu sana, na thamani pia huwa inalinda amani. Unatuonesha upendo mkubwa. Unatupenda Bihaja. Kuna wakati tunakujeuria, tunakujibu vibaya, muda mwingine tunapigana, tunakugomea kufanya kazi, lakini bado unasimama kama mzazi. Unatuona sisi wote ni mabinti zako, unatusamee na maisha mengine yanaendelea. Unavaa viatu vya wazazi wetu. Kiukweli Bihaja, mimi nakupenda sana.
Basi Tatu usiongee hivyo. Je, ukiongea hivyo mimi najisikia vibaya. Nyinyi ni watoto wangu, eh? Na mimi sipendi nyinyi muumie wala muuzike. Na ndio maana sasa hivi mimi nasimama kwenye misingi ya kazi zenu.
Hamna bana. Siwezi kumwambia, nitawaambia tu wale wengine.
Hakikisha tena sio wote. Angalia mtu ambaye unaona kabisa na anauelekea. Maana kuna wengine pale wamekuwa kama mafingo, wamekaa tu pale ndani, wao wasifanye kazi, wasilipwe, ili mradi wapo.
Naambia wajanja wajanja wenye akili kama zangu eti.
We huna nyingi, kidogo tu. Ni bahati embe limedondoka chini ya mbuyu hili.
Amuna we kulaliki mimi ni 4G, akili yangu inafanya kazi 75%.
Au umeona sasa unajipunguzia hata max. Haya, hakuna neno. Wewe endelea, lakini usije ukamwambia mtu.
Basi sawa mgosi, hiyo 50,000 hiyo ndio yenyewe mimi naitaka.
So unatoka hapo unaanza kuimba imba. Maana unaona ushaanza kufanya kama kijimziki hivi.
Amuna.
Ukae kimya. Usije ukaniletea tabu hii banda langu likaja nikafukuzwa hapa.
Yaani mimi nikuletee tabu wakati mimi mwenyewe nataka shilingi 50,000.
Haya sawa, we nenda.
Yaani mgosi wewe niamini, mimi mjanja.
Nenda na ulete na mwenzako.
Ndio namuleta, naenda kufanya yani akili yangu naenda kuifanya ifanye kazi ya 4G. Sawa? Wewe niamini, mimi ndio koko.
Hii hapa sasa ndo nimeanza kuwatafuta wafanyakazi, lakini hii penalty nilopiga hii, huyu hataweza kuenda kuosha TV za watu huyu wakaziloweka.
Mimi nawapenda sana, nawapenda tena wote kwa pamoja. Ndio maana kila kitu navumilia ile kibinadamu anavyovumilia binadamu mwenzie. Maana naambiwa ifikie wakati umvumilie binadamu mwenzio kwa kila jambo ambalo analifanya. Ndio maana nyinyi wanangu nawavumilia. Na kama pia kuna vitu sisi tumekosana nyuma huko, kuna matatizo yametokea, yote tuyaache nyuma. Sasa hivi tugange yanayokuja, tuishi kwa furaha na amani. Mimi nawapenda sana Tatu, yani mimi kutoka moyoni mwangu. Na yani nyie mkikasirika basi mimi moyo huo yani unaniuma hatari. Umesikia wanangu, mimi nawapenda na kuwajali. Na mimi ninajua thamani yenu. Acha yote yaliyotokea nyuma huko. Yaani mimi nakupenda sana Tatu. Nawapenda, nakupenda wewe mpaka wenzio.
Najua mamangu unatupenda wote, wala huna ubaguzi.
Na ndio maana nasimama kwenye misingi ya kazi yenu. Yaani kuanzia sasa hivi. Yaani jambo lolote litakalotokea, yani nyie msisite kuniambia muda wowote, hata ikawa usiku wa manane. Kwa sababu nyinyi mnanionyesha upendo. Yaani mimi najihisi nina faraja kuliko kuishi na ndugu zangu. Ndugu zangu nikiishi nao wenyewe wananikera na kunidharau juu. Angalia sasa upendo mnaonionyesha nyinyi sasa hivi. Yaani nyinyi ndio marafiki zangu, nyinyi ndio ndugu zangu. Mnivumilie tu, saa nyingine mwenzenu siyawezi. Umesikia Tatu?
Nimekusikia Bihaja.
Basi inabidi kesho uende saluni nywele hizi uende ukazioshe wewe nawe.
Shoga yangu, naomba basi na mimi unisaidie kufua hivi vinguo viwili vitatu tu. Yaani nitakupenda. Hey! Acha kabisa.
Hizo nguo unazoziona hapo naziona lundo. Alafu na wewe unataka uniongeze miguo mingine.
He? Hizo nguo shoga yangu unaziona rundo. Kweli shoga yangu we mvivu. Asa hizo nguo si vinguo vingapi, sijui vitano hivyo sijui saba. Shoga yangu ukiongeza na hizi angalau kidogo utapata amsha amsha ya kufua. Dakika hiyo moja unakuwa umeshamaliza kufua.
Kama mimi unaniona mvivu, mbona wewe unakuja kuniomba mimi kufua hapa? Kama mwenyewe ufue.
Dada, ndo maneno yote hayo yanakutoka. Kisa mimi kukuomba kufua shoga yangu ndo maneno yote hayo yanakutoka mwenzangu. Hivyo kwenye ndoa utadumu kweli?
Wewe ndio ndoa itakushinda. Manake viungo viwili unakuja kunipa mimi nikufulie. Na hata ukiwa kwa mume wako, utachukua nguo za mume wako upite unatembeza mtaani, naomba kunifulia, naomba kunifulia eh. Au kwa sababu leo mimi naona mimi hapa nafua.
Hayo maneno yote yanakutoka naenda wapi ndugu yangu? Yaani kukuomba utu tunguo tuwili, shoga yangu maneno yanakutoka kama vile unataka kujaza pipa. Sasa masuala ya ndoa yanaingiliana vipi? Yanaingiliana vipi hayo masuala ya ndoa shoga yangu?
Yaani wewe una haya wewe.
Haya hiyo usijua wewe. Hapo ulipo kama wewe ungekuwa sio mvivu kweli, na kama ungekuwa unaweza kudumu kwenye ndoa. Sasa ungekuwa kwa mume wako. Mbona uko hapa kwa Bi Haja? Tunapambana na hali zetu pamoja.
Tena pumu kwa taarifa yako. Umesikia? Kama una kazi za kufanya, chukua hiyo minguo yako kachukua na kachanganya na vichupichupi vyako uende ukafue huko.
Dada umechemka na umeulamba njia.
We!
Wewe umekutana yapi kufulia hapa? Hii sio sehemu ya kufulia, muambizane kabisa. Sitaki tabia za ajabu ajabu. Wewe unafulia hapa mtu mzima na akili yako unafuliaje hapa? Wakati tunakaaga hapa. Na wewe? Mimi na wewe tulishamalizana kitambo tu. Naona bado upo mwenyewe una relax tu.
Bi Haja.
Wewe sina cha biaja. Na sina msamaha na wewe. Fungasha vitu vyako uondoke Muli. Tutagombana unajua.
Naomba unisamee. Yaani nakwambia, yaani nakuapia kwa Mungu tena nisitarudia tena. Mimi nimekoma mimi. Hey, jamani nimekoma.
Sikiliza Muli, mimi na wewe tulishamalizana. Ondoka nyumbani pangu hapa, mimi sikutaki.
Lakini Bi Haja, si nilishakuomba msamaha.
Ulishaniomba msamaha, sasa mimi msamaha kwako wewe mimi siutaki. Toka nyumbani pangu hapa. Toka! Uona misamaha mingapi kwangu? Ulioniomba wewe na kuniambia mimi na kuniahidi na ahadi zote ukanipa. Si unarudia yale yale ya kunipa fedha mtaani hapa.
Ona Bi Haja, yaani nakuapia kabisa kwa Mungu sitarudia tena. Mungu wangu, nimekoma mimi, nimekoma Bi Haja, nakwambia sirudi tena. Hutasikia tena vitu kama hivi.
Sasa viapo vyako wewe nenda kaapie mtaani na nyumbani kwenu ikibidi. Mimi sikuhitaji kwangu hapa. Ondoka! Sitaki, sikutaki Muli, mimi sikutaki pangu hapa. Mbona ning'ang'aniza? Sitaki, ondoka.
Bi Haja, Bi Haja, Bi Haja.
Nini? Afu Muli. Toka! Ngedere wa sadani wewe. Sikutaki hata kukuona machoni pangu hapo mimi. Kwa hiyo ndio ulionifanyia, yanifanya kunikifu.
Mama Cutie, nimekwambia nataka nipumzike. Kuna nini tena jamani?
Na mimi ni mzazi, mimi pia nina uchungu. Yaani kama nilikuwa nafanyiwa cute hivyo, hata wewe usingejisikia vizuri.
Kuna nini?
Naomba uongee na mama.
Kafanyaje mama?
Yaani imezidi. Anapomfanya mtoto wa watu mpaka mimi najisikia vibaya kiukweli. Sio sawa kabisa. Ana wazazi unajua yule pia. Yaani hata kama ni mfanyakazi lakini yani imezidi.
Hebu subiri, kamfanyaje?
Yaani unajua kama mzazi kiukweli naumia. Yaani hata ingekuwa wewe ni mwanao cute, yaani usingekubali. Ni mtoto wa watu unajua yule na ana haki zake za msingi.
Umeongea naye?
Nimeongea naye lakini inabidi na wewe uende kuongea naye.
Sasa kama ushaongea naye wewe, mimi gani tena mke wangu? Umempa dawa?
Nimemwambia yeye anywe Panadol. Alafu apumzike tu.
Yuko wapi?
Kwa sasa hata sijui yuko wapi.
Ah, kibibi we, mtoto mzuri, jicho jicho bwana. Shavu dodo, ukicheka una vile vibonyeo huku kama vya ugai.
Wewe tena mgosi. Mimi nina uzuri gani?
We kisu.
Mimi nina uzuri wa kumshinda semeni?
Ah, semeni kajaje kwenye hizi story bwana. Sema nikuhudumie nini mamangu?
Ah, mimi nataka embe.
Watu washafanya mambo yao. Yaani mama kija kama si embe ni huu.
Mama akija, alikwambia mimi akija nani?
Hapa mjini bwana umbea hauuzwi mbure, na mimi unaletwa hapa na nikikaa na neno la mtu unapata Nani vidonda vya tumbo, kiungulia kinapanda, nikitoa napata nafuu.
Jamani, kweli hii dunia tembea uone. Yaani watu wanajua habari zako ambazo hata wewe mwenyewe huzijui. Kwa taarifa yako mgosi, mimi nina tumbo la kuwekea ugali tu, sina tumbo la kuwekea mtoto.
Kumbuka siku zote pembe la ng'ombe halijifichi, tutayaona tu.
Kwa hiyo
Kwanza huyu mwili uko wapi?
muhuri wewe nini?
Ushaanza viwivu sasa. Mimi nikiulizia mtu nina maana. Huyu mwili si ana huyu bwana wake alikuja hapa kile kitumani kifupi kama kisado cha lita 10.
Ila nakuomba na nakusisitiza kabisa, ongea na mama.
Kuna haja. Yes, kuna haja ya kuongea mama, lakini pole mke wangu, pole, sisi vibaya, pole.
Wewe unajua kabisa tunapataga tabu ya wafanyakazi. Akiondoka huyu.
Yani kama mfanyakazi nimempata. Kama mfanyakazi nimepata, mtoto wa watu mtiifu, hana shida. Lakini mama Sam, na nilikwambiaga kuhusu mama? Sina jinsi.
Amekuja hapa ameomba namba nani simu yangu, wapigane, wana promise wanakutana baadaye.
Bwana wake gani huyo?
Si kile kipara kidogodogo kifupi namna hii kina vijindevu havijaota vizuri.
Mna mambo jamani. Haya, ni gembe langu mimi niondoke.
Sasa sio utoke hapa ukaniangaza huko. Ukaanza ukasema oh mgosi sijui kaita maneno, mimi nimekupa tu kwa faida.
Hayo mtajua wenyewe, nigee mie.
Tulia na anakupa kama bonus tu.
Bwana mgosi nini nigee embe? Mimi sitaki.
Mimi najua utaficha wewe, pembe la ng'ombe halifichiki bwana. Hii hununui. Hii mbwe.
Mgosi una mambo wewe.
Kamata kama uta hii unagwadua. Mate akijaja kidogo unakula.
Haya, kwa heri.
Toto wewe, umenona namna hii. Wamewahi wenzangu.
Umeanza leo. Sasa sikiliza nikuambie. Ole wako. Nikampime mtoto huyu nikute na ujauzito. Kijio utakiona kichungu kile. Sio wewe peke yako mtakiona kichungu kile kijio wenyewe.
Nitakaa, nikitaka kwenda hospitali nitakwambia.
Au mmeshanichoka? Niondoke? Maanake kama vile umepona haraka uondoke.
Samahani mama, niko sina maana.
Sasa si mmekaa hapa dakika 2. Haya, nipe buku mbili zangu, maana kila dakika moja ni buku.
Ha. Kwani huyu amekuwa bodi ya filamu?
Tena wewe Koku, mimi ninapoongea maneno yangu napandikiza pandikiza ya kwako wewe. Kwanza ujue wewe unanikosea adabu mimi. Hivi wewe kinachokufanya unanyeta nyeta kama mtoto wa panya kitu gani?
Amuna Bihaji.
Tena una bahati wewe ni mgeni nyumba hii. Ungekuwa sio mgeni ungeuvaa mdomo wangu wewe. Mida hii ungefungasha nguo zako kurudi kwenu Bukoba.
Nisamehe Bihaja, nisamehe.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Waite, waite, ite, waite, waje wajione.